Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, qayyumi samawati wal ardhin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Mustafana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وهاديا إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على حبيبك المصطفى ورسولك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن استمسك بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma tukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo tena kwa uweza wake Allah subhanahu wa ta'ala ametukutanisha tena tukiwa bado tumo ndani ya miezi mitakatifu, miezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tusiwe ni wenye kujidhulumu nafsi zetu. Ndugu zangu Waislamu, kabla ya kuingia kwenye maudhui ya khutba yetu ya leo, kwanza kabisa niwakumbushe jambo moja, na jambo lenyewe linahusiana na funga, funga ya Ashura, funga ambayo alifunga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini pia sababu yake ilitokea kwa Nabiyullahi Musa alayhi salam. Funga hii huwa inafungwa siku ya mwezi 10 katika mwezi huu tulionao Muharram, na hii inawezekana ikawa Jumatatu, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alielekeza kwamba ni vizuri mtu akiwa na wasaa kuifunga siku mbili, ima siku moja kabla au siku moja baada, yaani ufunge mwezi 9 na mwezi 10, kwa maana Jumapili na Jumatatu, au mwezi 10 na 11, kwa maana ya Jumatatu na Jumanne. Na yule ambaye atakayeshindwa kufunga siku mbili, basi afunge walau hata ile siku moja, kwa maana ya mwezi 10 Jumatatu. Funga hii ina faida nyingi, lakini moja ya faida alizozitaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na funga ya Ashura ni kwamba funga hii mtu akiifunga funga ya siku moja, faida anayoipata ni kusamehewa dhambi za mwaka uliopita. Yaani funga ya siku moja lakini inafuta dhambi za mwaka mzima wa nyuma uliopita. Na tunapozungumzia dhambi zinazofutwa ni zile dhambi ndogo. Kwenye dhambi kuna dhambi kubwa na dhambi ndogo. Dhambi kubwa huwa haifutiki isipokuwa kwa aliyefanya dhambi hiyo kwa kuomba msaada ama kwa kuomba msamaha. Ama dhambi ndogo inaweza zikafutika kwa hiyo tu funga ya siku moja. Hii ilikuwa nifanye kama utangulizi. Lakini baada ya hapo, ndugu zangu Waislamu, leo insha Allah hutuba yetu tutazungumzia juu ya jambo muhimu sana, jambo ambalo mara nyingi tunalihitaji kwenye maisha yetu yote, kwenye umri wetu, riziki zetu, Watoto wetu, wake zetu, vyakula vyetu, vinywaji vyetu, elimu zetu, matendo yetu na hata biashara zetu, na mara nyingine hata maeneo ya kazi mbalimbali. Ni jambo ambalo haiwezekani mtu kuto kulihitaji miongoni mwa mambo ya kidunia. Si jambo jingine bali tunaizungumzia baraka. Ni neno ambalo limetumika sana, linatumika sana, nipe baraka, nipe baraka. Tunaposema baraka tunazungumzia nini? Tunaizungumzia ni'matun min ni'amillahi alwahhab. Tunazungumzia moja miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapozungumzia baraka tunazungumzia moja kati ya neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo ni muhimu sana kwenye maisha yetu. Lakini leo kwenye hii baraka tutazungumzia min asbabi naz'il baraka, baadhi ya sababu zinazosababisha baraka kuondoka, yani zinazosababisha neema kuondoka. Ndugu yangu Muislamu, tukiangalia hali tulionayo katika zama tulizonazo, kila mmoja bila shaka ataona anna albarakata kad fuqidat inda alkathiri minna, baraka imetoweka kwenye maisha ya wengi miongoni mwetu. Nafikiri nikitumia neno baraka ni neno ambalo linafahamika. Imeondoka baraka, imeondoka neema kwenye maisha ya wengi kati yetu. Pamoja ya kwamba watu mara nyingine wapo wengine wanaonekana wamefanikiwa kwenye matukio mbalimbali, lakini kubwa zaidi na jambo kubwa zaidi na baya kubwa zaidi kwamba wengi katika watu hatujazinduka na kuamka kufahamu kwamba baraka zimetoweka kwenye maisha yetu. Kwa hiyo hatuna huzuni kwa kutoweka kwake. Sikwambii zile sababu ambazo pengine zinapelekea baraka hizo kuondoka. Ndugu yangu Muislamu, yako maeneo mengi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka asili yake watu waweze kufaidika, maana yake wapate baraka na neema zilizomo ndani yake. Mfano, adhurriya, watoto. Watoto ukiangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani Suratul Kahfi aya 46 anasema almalu walbanuna zinatul hayati dunia, mali na watoto ndiyo pambo inalopamba maisha ya dunia. Yani mtu akiwa na mali na akiwa na watoto anahisi yale maisha yake yako vizuri, yamepambika vizuri. Lakini unaweza ukakuta baadhi ya watu hiyo mali ama hawa watoto masdaru shaqai wa matai, ndiyo chanzo cha matatizo kwenye maisha. Yenyewe asili ni baraka kutoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unakuta kwenye baadhi ya familia hao watoto ndiyo chanzo cha matatizo. Limadha? Liannahu lam yubarak fihim, kwa sababu watoto wale hawana baraka na mwenye nao, hawana neema na wenye nao, hawana kheri na mwenye nao. Ndio maana wanakuwa tatizo au chanzo cha matatizo, kwa sababu watoto wale hakuna baraka au hana baraka mwenye nao. Azauja, mke ama mume. Ukiangalia pia Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoweka sheria watu waoane, ndani yake kupatikane utulivu. Hauwezi ukaupata utulivu kama hakuna neema, hakuna baraka. Ndio maana Allah anatuambia wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Miongoni mwa alama za kumjua Allah ni kukuumbieni nyinyi wake litaskunu ilaiha, ili lengo mupate utulivu. Mume apate utulivu kwa mke, mke apate utulivu kwa mume. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Lakini pia Allah amejaalia kati ya wanandoa, amejaalia mapenzi na huruma. Hii ndiyo asili kwenye ndoa. Lakini baadhi ya ndoa la ulfata wala mawaddata wala rahma, hakuna mapenzi, hakuna huruma, hakuna utulivu, matatizo yamekuwa mengi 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 mengi. Kwa nini? Lam yubarak fiha, ile ndoa manake haina baraka ndani yake, kumeingia vitu vimeondoa lengo la lile ndoa, watu wapate nini? Kwa hiyo tunapozungumzia kuondoshwa baraka, tunazungumzia ni tatizo kwenye maisha. Hata ukiangalia kwenye mali, kwa mfano yule ambaye anayefanya kazi maeneo mbalimbali ya kibiashara, viwandani, labda pengine mashambani, unaweza ukakuta mtu amefanya na akaonekana mara nyingine kana kwamba amefanikiwa sana, amevuna vizuri, amepata mtaji vizuri, amepata faida vizuri, lakinahu lam ya'mal ma yanfa'uhu fil akhirah, lakini yeye kwa kile alichokipata kupitia mali aliyoitafuta hakufanya kitu ambacho kinaweza kikamnufaisha baada ya kuondoka duniani. Limadha? Kwa nini amepata halafu asikumbuke cha kufanya yeye kimnufaishe baada ya kuondoka duniani? Lianna albarakata nuziat fi malihi, kwa sababu baraka imeondoshwa, imeondolewa kwenye mali yake. Kwa kuwa imeondolewa kwenye mali yake, akawa mtu huyu hana muda wa kufikiria nifanye nini ili nikiondoka kinisaidie. Kwa hiyo sadaka kutoa kwake yeye, kwa mfano, akifikiria sadaka roho nyeusi kabisa, hana haja nayo, wakati anajua yenyewe akiitoa itakuja kumsaidia kule mbele. Lakini akifikiria mara nyingine kwenye kubeti, roho nyeupe kabisa, na anasema kabisa, tena anaita kwa lugha nzuri kabisa, anafanya akiwa amefurahi ile mali, anajiona kana kwamba anayo, lakini haina manufaa na yeye baada ya kuondoka. Kwa nini haina manufaa baada ya kuondoka? Kwa sababu baraka imeondolewa kwenye mali hiyo. Umri wetu tunaoishi, mara nyingine pengine mtu anaweza akamaliza mwaka mzima au zaidi, mwingine kwa huo mwaka aliyomaliza, lam yatajawaz makanahu fi ibadatihi fi ilmihi fi hifdhihi likitabillah, amemaliza mwaka mzima lakini hajapiga hatua hata moja kwenye ibada zake. Yani mwaka mzima pengine alikuwa na swali Ijumaa hadi Ijumaa, ndio hivyo hivyo, mwaka mzima umeisha Ijumaa hadi Ijumaa. Mwaka mzima umeisha ni mwezi wa Ramadhani tu. Mwaka mzima umeisha, yeye kuswali kwake ni adhuhuri na alasiri na Ijumaa, magharibi na isha haipo. Anakwenda hivyo kwenye ibada zake au kwenye elimu yake, hakuna alichoongeza mwaka mzima. Pengine alikuwa hajui kutawadha, lakini anasali hivyo hivyo, hana haja ya kuongeza. Kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala mwaka mzima, pengine mtu hata suratul Fatiha haijui, na kama akijua suratul Fatiha hana haja ya kuongeza hata suratul Nas au suratul Fath, hana haja. Yani ameishia alhamdu basi, hana haja kul a'udhu bin nasi wala bil falaq wala qul huwallahu wala tabbat yada, anaona ametosheka, hana haja ya kujifunza kwenye dini. Hata kama akifanya basi inakuwa ni kidogo. Kwa nini? Li'annahu lam yubarak fi umrihi, kwa sababu umri wake umeondolewa baraka. Unachokifanya hakina manufaa na wewe baada ya kuondoka, unategemea nini? Ndugu yangu Muislamu, kubwa zaidi tulilolisahau kwenye huu umri, tumesahau kwamba sisi tutakuja kuulizwa kuhusiana na umri wetu, tumeumalizaje? Kama vile ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotuambia, la tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba'in wa fi riwaya an khamsin. Jambo la kwanza, fi an umrihi fima afnahu, mtu ataulizwa siku ya Kiyama umri wake duniani ameumalizaje, ameutumiaje? Yuko makini kujifunza mengine yote, lakini hayuko makini kujifunza yale yatakayomsaidia baada ya kuondoka duniani. Ndugu yangu Muislamu, Ni mara ngapi ambao tunafika kwenye madarasa mbalimbali ya kielimu? Ni mara ngapi tunafika kwenye mihadhara mbalimbali? Ni mara ngapi tunakuwa tumehudhuria kwenye Ijumaa na kuzisikiliza hutuba za Ijumaa? Lakini aina atharu dhalika alaina wa ala ahlina wa mujtamaatina, ziko wapi athari za hayo masomo ya darasani tuliyojifunza? Ziko wapi athari za hiyo mihadhara tuliyoisikiliza? Ziko wapi athari za hizo hutuba tulizozisikiliza? Au kana kwamba hizi hutuba hazina maana yoyote, zinatolewa tu na zikimalizika ndio zimeisha. Athari zake, faida zake, mbona hazionekani kwenye maisha yetu? Limadha, kwa nini hazionekani? Yawezekana pengine liannana lam takun lana niyatun khalisatun lillah. Yawezekana pengine tunasikiliza khutba, tunajifunza darasa mbalimbali, lakini hatuna nia safi kutoka moyoni kwa ajili ya kumjua Allah na kumtumikia. Au yawezekana mara nyingine lam nastash'ir almas'uliyata almulqa ala atiqina. Yawezekana mara nyingine hatuhisi yale majukumu ambayo tuliyobebeshwa kwa kusikiliza hizo darsa na hizo khutba mbalimbali. Ndugu yangu, unapoisikiliza khutba, unapoisikiliza darsa, fahamu hilo ni jukumu umepewa. Kuna ambacho ulikuwa ukifahamu umekifahamu, kuna ambacho ulikuwa umekisahau umekumbushwa. Kwa hiyo tayari jukumu umepewa. Yawezekana pengine haionekani manufaa yake, ni kwa sababu yale majukumu hatuyahisi kuona kwamba sisi tunahusika. Ndugu yangu Muislamu, tufahamu hizo hutuba mbalimbali tunazosikiliza, mawaidha mbalimbali tunayosikiliza kupitia kwenye simu zetu, kwenye redio ama kwenye kitu tofauti ambacho umesikiliza, tufahamu sanuhasabu alaiha yauma alqiyama, tutakuja kuhesabiwa na tutaulizwa hiki na hiki na hiki, si ulijifunza sehemu fulani sehemu fulani, mbona hujakifanyia kazi? Ndugu yangu Muislamu, yawezekana haya yote ni kwa sababu baraka zimeondolewa kwenye umri wetu, yale ya faida hatuoni umuhimu wa kuyafanya, yale ambayo hayana faida ndiyo tunayoyapa kipaumbele. Ndugu yangu Muislamu, sababu ziko nyingi zinazopelekea baraka kuondoka kwenye maisha yetu. Tutazitaja chache tu kwa sababu ya muda. Moja ya sababu hizo, kathratul maasi, maasi kuwa mengi, madhambi kuwa mengi, kwa sababu maasi yana athari kubwa sana, yana matokeo mabaya sana kwenye kufuta baraka. Moja ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, innal abda la yuhramu rizqa bidhambi yusibu. Mara nyingine mtu anaweza akakosa riziki yake, akanyimwa riziki yake, ikafungwa ikabanwa riziki yake kwa sababu ya dhambi aliyoifanya. Na mara nyingine dhambi huwa zinaenda mbali, yawezekana akafanya mmoja, lakini athari ikaja ikaenea kwenye jamii nzima kwa sababu ya dhambi iliyofanywa na mtu mmoja. Kwa hiyo kukithiri dhambi ni miongoni mwa sababu zinazosababisha baraka kutoweka kwenye maisha yetu. Ndugu yangu Muislamu, hebu tujiulizeni, leo mvua hazinyeshi? Zinanyesha. Mbona mazao hayaoti? Yanaota. Mavuno yako vile vile pengine yapo, lakini mbona mavuno yale hayaoneshi dalili, hayaoneshi sisi kunufaika nayo, kutosheka nayo? Kwa nini? Kwa sababu vitu vile vinakuwa havina baraka. Unapata kitu lakini kitu kile hakitoshelezi chochote. Kwa nini? Baraka hakina. Kikiwa na baraka huwa kinatosheleza. Na tunapoizungumzia baraka, kwa kuwa ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yake na sisi wenyewe pia tunatakiwa nyoyo zetu, akili zetu lazima tuzielekeze na kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kuvitegemea moja kwa moja mia kwa mia vile alivyovileta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ni sababu tuzifanye, lakini baada ya hapo tumtegemee yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja wa wanachuoni Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema, wa min uqubati al-maasi, Miongoni mwa adhabu zinazopatikana kwa sababu ya maasi, annaha tamhaqu barakatan al-umr, kwanza zinafuta na kuondoa baraka kwenye umri. Barakata rizq, zinafuta na kuondoa baraka kwenye riziki. Barakata al-ilm, zinafuta na kuondoa baraka ya elimu, baraka ya matendo, baraka ya utiifu. Kwa ujumla kwamba maasi yanaondoa baraka za dini na dunia. Maasi yanaondoa baraka za dini na dunia. Wama muhiqatil barakatu min al-ardi illa bimaasi al-khalq, na haziondoshi baraka katika dunia hii isipokuwa ni kwa sababu kuu moja ya watu kufanya maasi. Ndugu yangu Muislamu, hivi tujiulize, miaka 10 iliyopita na leo tulipo, watu wamesoma sana muda gani? Bila shaka jibu liko wazi. Sasa hivi watu wamesoma kuliko kipindi kile. Kwa nini kipindi kile miaka 10 iliyopita watu walikuwa wananufaika na elimu, sasa watu hawanufaiki? Ni kwa sababu sasa elimu yenyewe imetolewa zile baraka. Mtu anasoma au watu wanasoma, lakini na maasi mengi. Yaani ni sawasawa na mtu anatembea kwenda getini, kule getini anatoka ndani msikitini, lakini anatembea hatua mbili mbele alafu hatua nne nyuma. Sidhani kama atafika kule getini. Kwa hiyo watu tunasoma, tunayafahamu mengi, lakini hatuyaingizi kwenye matendo yetu. Kwa hiyo unaweza ukaona kikubwa tunachokikosa sasa sio ufahamu, bali ni utekelezaji. Ndio tunachokikosa. Hakuna asiyejua maasi yana athari mbaya, lakini kwenye utekelezaji mtu ndo anatekeleza. Maana yake ni kana kwamba mara nyingine mtu unaonesha kwamba Mwenyezi Mungu hana uwezo na kile alichokisema, atawaadhibu wanaofanya maasi, alafu unatekeleza kumwambia Mungu kama hiyo adhabu niletee sasa, kama unao uwezo huo. Hilo ni jambo moja. Jambo la pili, alghish wal khidaa. Ghish, udanganyifu umekithiri sana, na hili ni miongoni mwa mambo ambayo yanayoondoa baraka. Watu wamekuwa wadanganyifu kwenye maisha, watu wamekuwa wadanganyifu kwenye ndoa, watu wamekuwa wadanganyifu kwenye biashara, watu wamekuwa wadanganyifu kwenye kazi. Yaani kwenye kila jambo unakuta sehemu kubwa watu wanakuwa ni wadanganyifu kwenye jambo lile. Ndugu yangu Muislamu, huo udanganyifu kwenye kila jambo, hata ukiona kwa udanganyifu huo wewe ndio umefanikiwa, kwa udanganyifu ndio unaona umefanikiwa, umepata kipato, fahamu kipato hicho kinaondoa baraka. Na ndio maana unaweza kuona kila siku hali inazidi kuwa mbaya, maisha yanazidi kuwa magumu, vitu vipo lakini maisha magumu kila siku. Kwa nini? Baraka imeondoka. Imeondokaje? Mara nyingine udanganyifu umezidi kiasi kwamba sasa hivi inaonekana mtu ili aishi, akiishi bila ya kuwa yeye ni mdanganyifu, anaonekana bado hajayajua maisha. Kama ni mfanyabiashara, anaonekana bado biashara hajaijua. Kama ni mfanyakazi, anaonekana bado hajawa mzoefu kazini. Kama ni mwajiriwa, anaonekana bado hajawa mzoefu na kazi yake. Kwa nini iwezekaneje ashindwe kudanganya? Ndugu yangu Muislamu, udanganyifu pia vile vile unaondoa baraka kwenye maisha yetu. Lakini pia vile vile akhdhu mali nasi bighairi haqi. Jambo la tatu ni watu kuchukua mali za wenzao bila ya haki, yani kunyang'anya mali, kama vile kwenye biashara za haramu. Kufanya biashara ya haramu maana yake ni kunyang'anya mali ya mwenzako. Mfano, wewe unakwenda kubeti, unakwenda kucheza kamari, anayeendesha lile kamari maanake yeye anafanya biashara. Biashara ile wewe anayekuchukulia ni biashara ya haramu anayoifanya. Kwa hiyo anachukua mali ya mtu bila ya haki. Lakini pia hata wewe unaenda kucheza, mara nyingine si ndio wewe unakula, ukila maanake na wewe pia umechukua mali ya mwenzako bila ya haki. Kuchukua mali za watu bila ya haki. Au mara nyingine watu wanapochukua mali za watu, pengine mtu amepewa usimamizi, ima kwenye mirathi, kwenye usia, kwenye amana, amepewa usimamizi mtu, usimamizi ule aliopewa, basi baada ya pale anabadilisha kila kitu alivyopewa kuvisimamia vyote, pengine anataka viwe vya kwake. Ni wangapi watoto waliodhulumika kwenye mirathi?
Ni kwa sababu tu ya wasimamizi wa mirathi. Ni wangapi? Ni wangapi ambao wamedhulumika kwa sababu tu ya usimamizi? Mtu ameona fulani na muamini, bwana, ngoja nikuweke hapa nisimamie hiki au niwekee hiki. Siku unapokwenda kudai unaulizwa na ushahidi ulinipa kwa ushahidi gani? Nenda unapotaka popote kwa ushahidi gani? Umesahau wakati anakukabidhi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Utamshinda kwa maneno duniani, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hutomshinda. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika moja ya hadithi yake anatuambia, faman ya'khudhu malan bihaqihi, yule ambaye atakayechukua mali kwa haki, maanake akatafuta mali ya halali na akaipata kwa halali, yubaraku lahu fihi, huyu hupewa baraka kwenye mali yake hiyo. Waman ya'khudhu malan bighairi haqqihi, na yule ambaye anayetafuta na kuchukua mali si kwa njia za haki, si kwa njia za halali, famathaluhu kamathali alladhi ya'kulu wala yashba, mfano wa mtu huyo anayechukua mali au anayetafuta mali kwa njia za haramu, mfano wake ni mfano wa mtu ambaye anakula lakini hashibi. Yaani wewe unakula tu alafu hushibi. Jifikirie unakuwaje? Kula unakula lakini kushiba hushibi. Hii pia ni miongoni mwa sababu zinazopelekea baraka kuondolewa kwenye umri au kwenye maisha yetu. Ndugu yangu Muislamu, sababu ziko nyingi. Pia miongoni mwa sababu ni watu kuzuia kutoa zaka. Miongoni mwa sababu ni ule ubakhili na kuto kujitolea katika masala mbalimbali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya sababu tulizozitaja zinazopelekea baraka kuondoa kwenye maisha yetu. Ni wajibu wetu baada ya kuyafahamu haya tuweze kuyafanyia kazi, lakini pia vile vile baada ya hapo tuweze kujitoa kwenye haya mabaya ambayo tulionayo, ili zile baraka Allah Subhanahu wa Ta'ala azirudishe kwenye maisha yetu, kwa maana maisha yetu yawe ni yenye baraka, yawe yenye neema, yawe kila kile ambacho tulichonacho kiwe kina manufaa kwetu sisi duniani, lakini pia vile vile akhera. Wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallah, ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, wito wangu kwenye khutba hii katika kumalizia, ni wajibu wetu tumuelekee Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuomba na kuomba msamaha na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua mbalimbali katika nyakati mbalimbali, ziwe kwenye siku za Ijumaa ama siku tofauti tofauti, lakini kukithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ili arudishe baraka kwenye maisha yetu, kwa sababu hali tulionayo kila mmoja anaiona namna ilivyo, na hii imesababishwa na sisi wenyewe. Haya baadhi tuliyoyataja ni mambo ambayo sisi wenyewe ndiyo tunayoyafanya. Kwenye kuyafanya kwetu ndiyo yanasababisha kubadilisha mfumo mzima wa maisha yetu kutoka kwenye hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anairidhia kwenda kwenye hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaikasirikia. Ndugu yangu Muislamu, baraka ikiondoka kwenye maisha, kila jambo huwa linakuwa baya, na haiwezi kuondoka ila kwa matendo yetu sisi wenyewe. Kichwa kikubwa au duara kubwa linalobebwa tunasema ni maasi, mambo maovu mabaya ya kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wajibu wetu tujirejeshe kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili tuweze kupata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala na aweze kurudisha neema kwenye maisha yetu, kwa sababu sisi ni wahitaji, lakini Allah si muhitaji kutoka kwetu sisi, bali sisi ndiyo wahitaji kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baraka ikiondoka, sisi ndio tunaopata tabu, sisi ndio tunaolalamika, sisi ndio tunaokuwa kila aina ya shida, wala sio Allah subhanahu wa ta'ala. Tukijirudisha kwa Allah, faida itakuwa ni ya kwetu, na tukimwacha mbali Allah, hasara itakuwa ni ya kwetu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika yale anayoyapenda na kuyaridhia. Allahumma ja'alna fihi minal maqbulin.
ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات في الأمور كلها من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.